Yo, what's good my people? Bwana, hii ni moja kati ya sehemu ambako utapata hot news ambazo zinakuwa zina trend sana katika mitandao ya kijamii ambazo of course zimeweza ku make headline kutoka hapa 255, lakini pia na nje ya mipaka ya 255 kwa namna moja nyingine. So bwana, kuna big issue ambayo of course imeweza ku rise up haswa kwa moja kati ya masuperstar wakubwa sana kutoka hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz is the most successful artist kutoka hapa 255, lakini pia hata Afrika kiujumla, kutokana na kwamba mafanikio yake bwana yameanza from the low stage mpaka right now tunazungumzia katika level ambazo zimekuwa ni kubwa sana, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana influence watu wengine kujikuta kwamba wanaingia katika industry ya music wakiamini kwamba huko wana uwezo wa kutoboa na kuchange maisha kwa asilimia kubwa sana. So kuna big issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz na inahusu katika engo ya familia yake. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana, apart from music au biashara ya kimuziki, basi yuko na familia ambayo hii mara nyingi imekuwa ikiprovide peace and joy kwake na kuwa ni moja kati ya motivation kubwa sana ya kuweza kumfanya azidi kuongeza speed ya kuweza kuongeza mapambano na vitu kama hizo za kuendelea kusearch maokoto yawe mengi kwa namna moja nyingine. Na right now rada zake zinasoma bwana, yupo Como Italy, moja kati ya kisiwa pendwa kabisa ambacho kimekupo ni island fulani hivi ambayo inakuwa inakutengenezea mazingira ya kujikuta kwamba upo kwenye peace of mind na unaweza kufanya decision ambazo zinakuwa ni nzuri zaidi na ambazo of course zinakuwa zina impact kubwa sana kwa jamii kwa namna moja au nyingine. So baada tu ya kuweza kutoka Dubai aliweza kwenda South Africa. Baada ya kutoka South Africa ameweza kutua kipande cha hapa TZ, na mwisho wa siku bwana ameweza kutoka TZ, ni difference kama siku moja mbili hivi ametoka TZ na kuweza kupandisha Italy Como, akiwa anaendelea na project yake ya kuhakikisha muziki wake unazidi kuexcel na kuwafikia idadi kubwa sana ya watu, na mwisho wa siku result yake bwana azidi kutengeneza maokoto ambayo yanakuwa ni mengi sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So well and good bwana, hii ni issue ambayo direct imekuwa ikimuhusu Diamond Platnumz na familia yake. Nakumbuka moja kati ya muhimili mkubwa sana ambao amekuwa akiu appreciate basi ni familia yake. Na kumbuka kwamba Diamond Platnumz ana watoto katika sehemu tofauti tofauti, na moja kati ya watoto ambaye ameweza ku make headline right now katika mitandao ya kijamii na kuweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana basi ni Tiffah, ambaye huyu bwana ni mtoto wake wa kwanza naweza nikasema, ambaye amekuwa akimu appreciate kwa asilimia kubwa sana na akiamini kwamba ni moja kati ya talent ambayo ni kubwa sana na itakuwa tunu kubwa sana katika industry kwa namna moja nyingine, hasa kwenye masuala ya promotion na vitu kama hizo, kwa sababu kwenye branding bwana, mtoto yuko katika level ambayo imekuwa ni kubwa sana. So well and good bwana, hii ni kutokana na video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo ikiweza kumuonesha Tiffah bwana akiweza kudedicate ujumbe mzito sana kutoka kwa baba yake, akiudedicate kwa baba yake, ambao huu bwana umeweza kukill maneno ambayo ni mazito sana, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, lakini pia fan base ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia lifestyle ya Diamond Platnumz, lakini pia ya huyu mtoto Tiffah wameweza kushangazwa na kuhisi kwamba huenda kuna mtu ambaye yuko nyuma ya Tiffah ambaye of course ameweza kutumia kama step ya kuweza kupenetrate kufikisha ujumbe kwa Diamond Platnumz kwa kumtumia Tiffah kwa namna moja nyingine, kwa sababu si kawaida kuweza kuona Tiffah akiweza kumsema baba yake katika namna kama hii au akitumia maneno ambayo yanakuwa harsh kuweza kumcrush baba yake kwa namna hii, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza hakipo kwenye maadili, lakini pia sio discipline kuweza kuona mtoto anakuwa anatumia nguvu kubwa sana kuweza kumcrush babake kwenye kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, kitu ambacho of course sio kizuri kwa namna moja au nyingine. So hii ni issue ambayo of course imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kumuonesha ni kwa namna gani ambapo malezi ambayo anakuwa anapewa Tiffah na mama yake ambaye anaitwa Zaritheboss Lady huenda akawa ni malezi ambayo sio mazuri na kumfanya pia kujikuta kwamba anakuwa anazungumza maneno kama haya ambayo anakuwa so disciplinary pia kwa watu wazima, especially hata kwa babake mzazi, kitu ambacho of course kwa watu wengi kimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending.
So hii ni baada tu bwana ya mtoto Tiffah bwana kuanza kufunguka kwamba Diamond Platnumz au babake mzazi kuna vitu ambavyo amekuwa akivifanya haswa katika mitandao ya kijamii ambavyo of course imezidi kushangaza sana, na haswa kwenye swala la kimahusiano ambalo yuko nao, kwa sababu right now amekuwa akipunguza ule ukaribu hata kwa watoto wake kutokana na kwamba amekuwa akipata influence kubwa sana kutoka kwa Zuchu, kwamba Zuchu hahitaji kuweza kuona Diamond Platnumz akiwa na roho sana na watoto wake, na hii ni kwa sababu yeye hajaweza kufanikiwa kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, kitu ambacho akiwa anamuona Diamond Platnumz ana play ile part yake kama baba, basi inakuwa inamuumiza sana kiasi kwamba Diamond Platnumz akaona miss nzuri basi ni kuweza kupunguza kidogo ushirikiano ambao anakuwa na show up kwa watoto wake kwa namna moja nyingine. Sasa hichi ndio kitu ambacho kimeweza kuzua kumfanya pia mtoto Tiffah kuweza kufunguka zaidi kwamba babake kwamba amebadilika kwa kiasi kikubwa sana na ameanza kuweka mapenzi kwa Zuchu mbele zaidi kuliko yeye, na kuhisi kwamba wameanza kuwatenga na vitu kama hizo. So watoto wameanza kuona kama vile babao amezidi kuwa yuko tofauti na vile ambavyo alikuwepo mara ya kwanza. For this time around ni kama upendo umeweza kupungua hata kwao, na hii ni sababu kubwa ni kuonekana kwamba Zuchu bwana amekuwa akimtengeneza Diamond Platnumz kwa namna moja nyingine, yani kwamba akimfanyia baadhi ya vitu ambavyo ni kama vile limbwata kuweza kumsahaulisha baadhi ya majukumu yake ambayo alikuwa anafanya, kitu ambacho of course kimeweza kushangaza huyu mtoto kuweza kukizungumza kwa jamii. Na mwisho wa siku bwana, watu wengi comments zao zinaonekana kwamba vile kama mtoto ameweza kukosa adabu na vitu kama hizo, malezi ambayo anakuwa anapewa na mama yake anakuwa sio, lakini wengine wameweza ku comment kwamba huenda basi nyuma yake yupo Zaritheboss Lady ambaye ameamua kutumia minsi hiyo kuhitaji kuweza kufikisha ujumbe kwa Diamond Platnumz au aweze kumkumbusha Diamond Platnumz kwamba yuko na majukumu yote ambayo atabidi aweze kuyakamilisha, lakini asiweke mapenzi mbele zaidi kwa upande wa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na of course imeweza ku make headline kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mtoto ameweza kustajabisha wengi sana, lakini pia ameweza kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, hajaweza kufurahishwa na maneno ambayo mtoto wake ameweza kuongea, kwa sababu ni kama vile anaweza kumvua nguo hadharani, kitu ambacho sio bwana kwa hichi alichokifanya mtoto Tiffah, na alikuwa na means nzuri zaidi ya kuweza kumfuata, huenda hata watu wengine wasingejua kwamba Diamond Platnumz yuko na kitu kama hicho. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele, kwa sababu New Trending for better info.